Da, maumivu, majonzi pamoja na mateso yote yanaangukia kwa upande wa Mr. Tewari. Tunaona namna gani ambavyo Mr. Tewari anateseka kwa sasa. Yaani Mr. Tewari anapitia maisha ambayo kwa kweli unaweza ukajikuta unatokwa na machozi, na haya yote yamesababishwa na mwanamke ambaye Mr. Tewari alikuwa naye zamani kwenye mahusiano, ambaye kwa sasa ni mke wa Mr. Scandal, yani Lovely, akishirikiana na baba yake. Wote hawa wanachangia kwa pamoja kuyaangusha maisha ya Mr. Tewari. Na kwenye episode iliyopita tuliishia pale ambapo tuliona Kulfi aliona kwenye TV wimbo ambao ulikuwa umeimbwa na Mr. Scandal, yani wimbo mpya, ambapo akaenda kumuita Mr. Tewari ili aje aangalie wimbo wa Mr. Scandal, ambapo tunaona Tewari moja kwa moja anashindwa kufurahia baada ya kuona Mr. Scandal ameimba wimbo ule, kitendo ambacho kinampelekea Kulfi kumuuliza Mr. Tewari ni kwa nini hafurahii wakati Mr. Scandal ameachia wimbo mpya, tena wimbo mzuri kweli kweli. Lakini Mr. Tewari hakupenda kumwambia Kulfi ni kwa nini hajafurahia, badala yake akaamua kumficha na kumtaka Kulfi waondoke. Mr. Tewari alionekana kukosa raha ghafla, kitendo ambacho kilipelekea mpaka machozi yakamtoka. Lakini Kulfi akaendelea kumdadisi ni kwa nini Mr. Tewari hajafurahia baada ya Mr. Scandal kufanya wimbo mzuri namna ile. Lakini baada ya Kulfi kumbana kwa maswali mengi Mr. Tewari anaamua kumwambia Kulfi kila kitu kuwa wimbo ule ambao unasikika ambao Mr. Scandal ameuimba ameuiba kutoka kwake kwa sababu aliutunga yeye. Lakini bado Kulfi kwa kuwa anamwamini sana Mr. Scandal, anaamini kabisa kuwa Mr. Scandal yeye hawezi kabisa kuiba wimbo ambao ameutunga mtu mwingine. Lakini Mr. Tewari anaamua kumtolea Kulfi ushahidi ambao ni karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa wimbo ule, na anamuonesha Kulfi ushahidi kabisa kuwa ni yeye ndiye aliyetunga ule wimbo. Hapo Kulfi anakosa neno la kusema kwa sababu ni kweli ushahidi unajionyesha wazi kuwa Mr. Tewari ndiye aliyetunga ule wimbo. Kwa hivyo hapo Mr. Scandal anaonekana ni msaliti, na hili ndiyo lililokuwa lengo la Madam Lovely pamoja na baba yake, kwa sababu hawa wote walikuwa wanatamani kuwatenganisha Mr. Scandal pamoja na Mr. Tewari. Na hapa tunaona tayari Mr. Tewari ameshamuona Mr. Scandal ni kama msaliti, kwa hivyo anaamini kabisa kuwa Mr. Scandal aliiba wimbo wake. Da, yani ukikutana na mwanamke kama Madam Lovely kwa kweli ni zaidi ya nyoka, yani ni bora ukutane na shetani live kuliko kukutana na mtu ambaye anajifanya malaika kumbe ni shetani. Kwa hivyo Madam Lovely anampelekea Mr. Tewari kugombana na Mr. Scandal, kwa kweli ni jambo la kustajabisha sana. Kwa hivyo Kulfi anajaribu kumwelekeza Mr. Tewari kuwa yeye anamjua sana Mr. Scandal, kwa hivyo Mr. Scandal asingeweza kuiba wimbo huo, lakini bado Mr. Tewari anamwambia mtoto yule ambaye ni Kulfi kuwa pengine kwa sababu yeye ni mtoto hawezi kujua, lakini dunia hii imejawa na watu wa ajabu sana. Wapo watu ambao wanaweza kukaa karibu yako, lengo lao ni kutaka kukuangamiza. Hivi ndivyo Mr. Tewari alivyoanza kumchukulia Mr. Scandal kwa sasa. Kwa hivyo yeye anaamini Mr. Scandal alijiweka karibu nao, lengo lake likiwa ni kuangamiza maisha ya Mr. Tewari pamoja na kuwaibia nyimbo, kitendo ambacho bado Kulfi alikuwa haamini. Kulfi alijitahidi sana kumwelekeza Mr. Tewari kuwa huenda kuna jambo ambalo inatakiwa walifuatilie, lakini bado Mr. Tewari anaamini kwamba Mr. Scandal amefanya makusudi kuiba wimbo huo ambao ni wimbo ambao kwa sasa unavuma kila sehemu katika nchi ya India, huku kila mtu akiamini ni wimbo wa Mr. Scandal. Lakini mimi na wewe tunaijua siri hii kuwa Mr. Scandal alipoenda kurekodi huu wimbo, alipouliza ni nani mtunzi wa wimbo huu, alifichwa kwa sababu yule producer ambaye alihusika kutengeneza huu wimbo hakutaka kabisa Mr. Scandal aweze kujua kama mtunzi wa wimbo huu ni Mr. Tewari, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuwachonganisha Mr. Tewari pamoja na Mr. Scandal kwa plani ambayo imetengenezwa na Lovely pamoja na baba yake. Kwa hivyo mpango wa Madam Lovely pamoja na baba yake umefanikiwa kwa 100%, kwa sababu hapa tuliona bado Mr. Scandal haelewi chochote. Yeye aliambiwa tu kuna mpuzi mmoja ambaye hana mafanikio ndiye aliandika wimbo huu, lakini hawakusema kama ni Mr. Tewari. Kwa hivyo hapa kwa upande wa Mr. Scandal hana hatia yoyote, kwa sababu bado alikuwa haelewi kama kweli aliyetunga wimbo ule ni Mr. Tewari, lakini Mr. Tewari yeye anaamini Mr. Scandal amemsaliti, amemwibia wimbo na kwenda kurekodi na kuonekana yeye ndiye aliyeutunga. Da!
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa hivyo hapo Mr. Tewari anaamini kabisa kuwa Mr. Scandal hawezi akawa rafiki yake bali ni msaliti, na hapo anamtaka Kulfi kuwa waondoke. Kulfi anakosa neno la kusema, lakini Kulfi anakuwa ni mtoto ambaye anapenda kuhoji sana. Anajiuliza ni kwa nini Mr. Scandal ameamua kuiba wimbo ambao ulikuwa umetungwa na Mr. Tewari, hali ya kuwa mwanzo hakuwa na tabia hiyo. Lakini kwa kuwa ilikuwa ngumu sana kumwelekeza Mr. Tewari, basi Kulfi anaamua kukaa kimya na kumsikiliza Mr. Tewari kwa sababu Tewari ndiye baba yake kwa mujibu wa inavyoonekana, lakini ukweli tunaojua mimi na wewe kuwa Kulfi ni mtoto wa Mr. Scandal. Lakini kwa upande wa Mr. Scandal, yeye hajui hili wala lile, lakini bado amewekeza katika juhudi za kuendelea kumtafuta Mr. Tewari pamoja na Kulfi, lakini bila mafanikio. Amejitahidi sana Tewari kwa kweli, amezunguka huku na kule, lakini bado hajafanikiwa kuwaona Mr. Tewari pamoja na Kulfi aliyakuwa ameulizia katika maeneo mbalimbali bila mafanikio. Anarejea nyumbani akiwa ni mwenye majonzi, lakini kumbuka furaha ya Madam Lovely ni kuona Mr. Scandal hajafanikiwa kumpata Tewari pamoja na Kulfi, na ndivyo inavyokuwa anaporejea nyumbani Mr. Scandal na taarifa hizi za kutokuwapata Mr. Tewari pamoja na mwanaye Kulfi ni jambo ambalo linampa furaha zaidi Madam Lovely. Hapo anaamua kumwambia Mr. Scandal kuwa ni vema aachane nao kwa sababu Mwenyezi Mungu atawalinda huko waliko, kwa sababu hakutamani Mr. Scandal akawatafute na awarejeshe pale nyumbani, kwa sababu lengo la Mr. Scandal lilikuwa ni kumtafuta Tewari pamoja na Kulfi kisha awarejeshe pale nyumbani, yani wakaishi nyumbani kwake. Kwa hivyo kwa kuwa zoezi lake limefeli, inakuwa ni furaha ya Madam Lovely kwa mara nyingine. Na hapo tunaona Madam Lovely anamwambia mwanaye Amaila kuwa sasa Amaila atafute suluhu baina yake yeye na baba yake. Kumbuka katika kipindi kilichopita tayari Scandal Singh pamoja na Amaila walikuwa hawapo vizuri, yani mahusiano yao yalikuwa yamevurugika kutokana na kiburi ambacho alikuwa nacho binti huyu Amaila. Sasa hivi kwa sababu Kulfi hayupo tena wala Mr. Tewari, hivyo Lovely anamtaka mwanaye akamuombe msamaha baba yake na maisha yarudi yawe kama zamani. Lakini wakati huo Mr. Scandal alikuwa anamueleza mama yake kuwa kwa kweli amejitahidi kuwatafuta na bado ameshindwa kuwapata, hivyo anamueleza mama yake kwa uchungu mkubwa. Lakini ingawa hajafanikiwa kuwapata, lakini Mr. Scandal anaonekana ni mwanaume ambaye huwa hakati tamaa kiurahisi, bado ana moyo wa kuendelea kuwatafuta zaidi na zaidi. Lakini tunaona Madam Lovely kwa sababu amesikia kuwa Mr. Scandal hajafanikiwa kumpata Mr. Tewari pamoja na Kulfi, anamuomba Amaila akatafute suluhu na baba yake, yani warejee kama zamani. Kumbuka sasa hivi Mr. Scandal pamoja na Amaila hawana maelewano mazuri kutokana na kiburi alichokuwa nacho binti huyu Amaila. Kwa hivyo, kwa sababu Madam Lovely ameona kabisa hakuna kizuizi cha aina yoyote, hivyo anamtaka Amaila akamuombe radhi baba yake na warudishe uhusiano kama ulivyokuwa zamani. Tunaona mtoto huyu Amaila anakwenda kumkumbatia Mr. Scandal na kumuomba radhi kwa yale yote ambayo alikuwa akimfanyia. Na tunaona Mr. Scandal anamsamehe kwa sababu Mr. Scandal kama tunavyomjua ni mwingi wa kusamehe, kwa sababu Amaila ni binti yake na ndoto yake yeye alikuwa anatamani Amaila aje kumuomba radhi, yani awe ni mtoto ambaye anamsikiliza yeye zaidi. Basi anaona hakuna sababu ya kutokumsamehe Amaila, anamsamehe Amaila, lakini anamwambia Amaila, naomba uniahidi kitu kimoja, endapo tukimpata Kulfi hautanizuia kumuonesha upendo Kulfi, hautanizuia kumpeleka shuleni. Tunaona kwa sababu Amaila anaamini kuwa itakuwa ni ngumu sana kwa Mr. Scandal kuweza kumpata Tewari pamoja na Kulfi, basi anamuahidi kuwa kama ukimpata wewe mpeleke shuleni na sintakusumbua, kwa sababu alikuwa anaamini haiwezekani tena kwa namna ambavyo yeye Amaila alivyoaminishwa na mama yake ambaye ni Madam Lovely. Kwa upande wa Mr. Tewari, baada ya juhudi nyingi za kumtafuta rafiki yake kusudi akajisitiri yeye pamoja na mwanaye Kulfi, na juhudi hizo zikagonga mwamba. Tuliona Tewari ametafuta nyumba ya wageni ama guest house na kuamua kujistiri hapo yeye pamoja na mwanaye Kulfi. Lakini kumbuka kwa wakati huu Tewari alikuwa hana pesa kabisa kutokana na ugumu wa maisha ambao anaupitia. Kumbuka sasa hivi Tewari hana mbele wala nyuma, kwa hivyo alienda Kulala kwenye nyumba ya wageni yeye pamoja na mwanae Kulfi, hali ya kuwa hakuwa na fedha yoyote. Asubuhi inapofika anaamshwa na kutakiwa kuondoka kwa sababu fedha yake ilikuwa tayari imeisha, kwa hivyo asingeweza kuendelea kukaa. Kama tunavyojua, unapolala gesti saa 4 inatakiwa ukabidhi chumba na uondoke zako, otherwise unatakiwa kulipia fedha nyingine ili uendelee kuishi hapo. Hilo ndilo jambo ambalo lilimkuta Mr. Tewari baada ya kuamshwa na mhudumu wa pale kuwa kama anahitaji kuendelea kukaa pale ilitakiwa alipe fedha nyingine, kitendo ambacho kilipelekea Mr. Tewari kujiona ni kama amenyanyaswa hivi na kujikuta akimgombeza mhudumu kuwa ninyi mnachoangalia ni fedha tu. Kumbuka sasa hivi Mr. Tewari ana msongo mkubwa wa mawazo baada ya kupoteza kila kitu, hasa anapofikiria namna ambavyo rafiki yake mpendwa Mr. Scandal alivyomsaliti na kuiba wimbo wake. Kwa hivyo anajikuta ni mtu ambaye anakuwa mwenye jazba katika nyakati nyingi, lakini anapoamka hamuoni Kulfi, na hata anapofika katika eneo la mapokezi bado anapoangaza macho yake huku na kule bado haioni sura ya Kulfi, kitendo ambacho kinapelekea Mr. Tewari amuulize mhudumu wa pale kuwa mtoto wangu yuko wapi. Lakini kumbuka mhudumu akuona Kulfi sehemu gani ambapo alikuwa ameelekea, kumbe Kulfi alikuwa ameenda kucheza na Bilo ambaye ni ng'ombe wake. Kwa hivyo Mr. Tewari ukizingatia hana fedha, lakini pia ni mtu mwenye msongo wa mawazo kutokana na yale mengi ambayo yanamsibu, anaamua kuanzisha ugomvi na mhudumu wa pale. Ni kwa nini hajawa makini na binti yake? Kwa bahati mbaya, Mr. Tewari anajikuta amempiga mhudumu yule wa pale kiasi kwamba anamuumiza kupita kiasi, na baadaye polisi wanakuja kumkamata. Kwa hivyo wakati mtoto huyu Kulfi anaporudi, anakuta pale katika eneo la gesti watu wengi wamejaa na mhudumu anatokwa damu. Kulfi anashangaa sana na kumuuliza, damu hizo zinakutoka kwa nini? Ni kwa nini umeumia? Lakini mhudumu yule anamweleza Kulfi kuwa aliyenifanyia hivi ni baba yako ambaye ulikuwa naye. Kulfi anamuuliza tena mhudumu yule, baba yangu mwenyewe yeye yuko wapi? Mhudumu yule anaonyesha kidole katika sehemu ya nyuma na kumuonesha Kulfi kuwa baba yako yule pale tayari anakamatwa na polisi, anaelekea jela kwa uhalifu ambao amenifanyia. Hapo huzuni inarejea kwa mara nyingine kwa upande wa Kulfi. Kulfi anatokwa na machozi anapomwona baba yake amekamatwa na amepakizwa kwenye gari la polisi, anaelekea polisi, na tayari mhudumu huyu amemweleza Kulfi kuwa baba yake anakwenda kufungwa, lakini tayari Tewari alikuwa amepakizwa kwenye gari. Kwa hivyo hata pale ambapo Kulfi alijitahidi kukimbiza gari haikusaidia, kwa sababu mbio zake zisingeweza kufikia mbio za gari. Kwa hivyo ikawa ni kazi bure tu na gari likamuacha. Lakini Kulfi siku zote huwa ni binti mwenye akili sana. Ingawa kitendo hiki cha kuhuzunisha kimetokea, lakini bado yeye ni mtu wa kujipa moyo siku zote. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, Mr. Scandal yeye yupo katika juhudi nzito za kuendelea kumtafuta Mr. Tewari pamoja na Kulfi. Wakati akiendelea kuhangaika huku na kule, simu yake inaita na simu hiyo inampa taarifa kuwa Mr. Tewari pamoja na Kulfi wameonekana katika mitaa fulani, jambo ambalo linamshtua sana Lovely kwa sababu hayo yote wakati yanaendelea, Madam Lovely anasikia. Na hapo tunaona Mr. Scandal anafunga safari na kwenda katika eneo hilo, lakini kwa bahati nzuri anapokaribia katika eneo hilo anaonana na mwalimu wa Tewari, yani mwalimu ambaye alikuwa akimpa treni ya masuala ya kimuziki Mr. Tewari kipindi ambapo Tewari alikuwa top kwenye muziki wa India. Na anapojaribu kumsimamisha mwalimu yule, mwalimu yule anaonekana kutokutaka kabisa kuzungumza na Mr. Tewari. Mr. Tewari anashindwa kuelewa ni kwa nini mwalimu yule anamfanyia hivyo, kitendo ambacho kinafanya Tewari amuulize, mkuu, kuna shida gani? Kwa nini hautaki kuzungumza na mimi? Kuna kitu gani ambacho mimi nimekuudhi? Lakini bado mwalimu yule anasema, wewe sio binadamu kabisa, haiwezekani umsaliti Tewari. Wewe umeangamiza maisha yake, lakini bado umeona haitoshi. Hata katika masuala ya kimuziki umeamua kumdidimiza kabisa, yani wewe si binadamu kabisa. Lakini kumbuka bado Mr. Scandal alikuwa haelewi jambo lolote, ambapo inafikia Mr. Scandal anamuuliza, mkuu, niambie kuna tatizo gani? Mimi sijafanya jambo lolote tena na apia kabisa hakuna jambo ambalo mimi nimelifanya. Niambie tafadhali, tafadhali, Tewari yuko wapi? Yule mwalimu yeye anavyohisi labda Scandal anamuulizia Tewari kusudi akamwangamize na huko huko aliko, na ndipo anapomfungukia Mr. Scandal. Hapo ndipo Mr. Scandal anapojua ni kwa nini, kwa sababu mwalimu huyu Anamwambia Mr. Scandal kuwa wewe umeiba wimbo ambao ulitungwa na Mr. Tevali na umeufanya kuwa wako, huoni kuwa umemsaliti aliyekuwa rafiki yako? Ama kwa sababu aliwahi kuwa na mahusiano na mkeo ndo maana unalipiza kisasi? Kwa kweli wewe ni mtu ambaye haufai kuaminiwa kabisa. Hapo ndipo Mr. Scandal anapogundua ni kwa nini haya yote yanatokea, kwa sababu yeye siku ambayo alikuwa anarekodi alimuuliza producer ni nani ambaye ameandika wimbo huu, lakini producer alikwepesha, hakutaja jina moja kwa moja la ni nani ambaye aliandika wimbo huu. Lakini hata kwa upande wa Mr. Tevali alifunga safari na kwenda kwa huyo huyo producer kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya kumchukia Mr. Scandal. Lakini bado yule producer alimwambia Mr. Tevali kuwa Mr. Scandal anafahamu kila kitu. Si unamjua Mr. Scandal, yeye kabla ya kurekodi wimbo huwa anafanya utafiti na mpaka agundue ni nani ambaye ametunga wimbo huo ndipo anapouimba. Kwa hivyo Mr. Scandal anajua kila kitu kuwa wewe ndiye uliyetunga huu wimbo. Embu angalia namna ambavyo Mr. Scandal pamoja na Tevali wanavyochonganishwa. Kwa kweli inahuzunisha sana, yani sana sana sana, unaweza ukatoa machozi da. Yani Lovely huyu pamoja na baba yake, kama ningepata nafasi ya kuingia kwenye TV ningemfanya kitu kibaya sana. Sema ndo haiwezekani. Kwa hivyo tunaona hapa anajiuliza maswali mengi, na ndipo anapogundua kuwa da, kumbe hapa kuna mchezo ambao unachezwa. Na hapo tunaona anaenda nyumbani kwa baba yake na Madam Lovely akiwa na hasira. Wakati Mr. Scandal akielekea nyumbani kwa baba mkwe wake, ghafla anakuta baba mkwe wake pamoja na Madam Lovely ambaye ni mke wake wanajipongeza kwa kuharibu maisha ya Mr. Tevali pamoja na Kulfi, na anasikia kila kitu, na tunaona anaingia huku akipiga magoti. Hapa ndipo nilipoona jeuri ya Mr. Scandal kwa mara ya kwanza. Kidogo nimeanza kupata moyo, kwa sababu Mr. Scandal ni mtu ambaye mara zote ni mtetea haki, lakini hajawahi kuonesha ni mtu mwenye hasira kama ambavyo ameonesha hapa. Kwa kweli hapa ameonekana kusimama kama mwanaume ambaye anatetea watu wenye haki. Anawashangaa sana baba yake na Madam Lovely pamoja na Madam Lovely. Anasema hivi, ninyi ni watu pekee ambao watu wanatakiwa kujifunza kwenu kusherehekea anguko la watu wengine. Yaani mnapowaangamiza watu wengine ninyi mnashangilia. Lakini baba yake na Madam Lovely anamwambia Mr. Scandal kuwa wewe nilikuinua mimi, hata yule nilimuinua mimi, lakini yule kuinuka kwake kulipelekea wewe muziki wako ukaanza kushuka, huoni kuwa nimekusaidia? Lakini bado Mr. Scandal anamjia juu baba yake na Madam Lovely na kumwambia wewe umeharibu maisha ya Tevali, lakini pia uliharibu maisha ya Nimrat na maisha ya watu wengi sana uliwahi kuyaharibu. Yani unaharibu maisha ya watu wengine, huoni kuwa unakosea? Huoni kuwa unamkosea Mungu? Na anaendelea kumwambia kuwa mimi kuwa mwanamuziki au mimi kufikia hapa, anayepanga ni Mwenyezi Mungu, sio wewe. Jambo ambalo linamuudhi sana baba yake na Madam Lovely, na inafikia baba yake na Madam Lovely anamwambia wewe huoni kuwa mimi ndo nimekufanya uwe star? Lakini bado Mr. Scandal anamwambia baba yake na Madam Lovely kuwa aliyenifanya kuwa hivi ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu, wala si wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Ninyi hamfai kuaminiwa kabisa. Kwa kweli kwa mara ya kwanza Mr. Scandal nimemuona akiwa na hasira sana. Kitendo hiki kinapelekea mpaka baba yake na Madam Lovely kwenda kumshika shati. Mr. Scandal ni kama anahitaji kumpiga, lakini bado Mr. Scandal anamjia juu sana baba yake na Madam Lovely kuwa sasa hivi hawezi kuwa mtumwa kwao tena, kwa hivyo wafanye wanalofanya. Lakini wakati wanahitaji kupigana, tunaona Madam Lovely anamuondoa baba yake na kusema, baba wewe nenda nyumbani. Kisha tunaona anabaki Madam Lovely pamoja na Mr. Scandal wakizungumza pale ambapo tunaona Mr. Scandal anamjia juu sana Madam Lovely kwa kumuona ni mwanamke mkosaji. Tunaona anajilaumu sana, tena anatamka maneno mazito mbele ya Amaila. Anasema, mimi sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ningekuja kuoa mwanamke mwenye roho mbaya, mwanamke mkatili, mwanamke ambaye upo tayari kuangamiza watu wengine kwa sababu ya vitu ambavyo havina msingi kama wewe. Najutia, sijui kwa nini niliingia kwenye maisha yako. Ina maana Mungu haoni haya yote, hali ya kuwa hayo yote yanaendelea. Lovely kumradhi, Amaila alikuwa akisikia yote, kitendo ambacho kilipelekea mpaka Amaila aanze kulia na kwenda kumkatalia baba yake kutamka hayo. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, kumbuka tayari Mr. Tevali alikuwa ameshafikishwa polisi na adhabu ambayo ilikuwa inamkabili ni kutoa faini ya kiasi cha shilingi 200,000 ama kwenda jela kwa siku 2. Lakini wakati huo pia Kulfi alikuwa akifanya juu chini aweze kufahamu ni gereza lipi ambalo Mr. Tewari alikuwa amepelekwa, ambapo tunaona anafika katika eneo moja ambapo kuna simu ya mezani, anamuomba yule mfanyabiashara ambaye yeye anasimamia katika eneo hilo aweze kupiga simu, lakini hakuwa na fedha. Anamuomba sana kiasi kwamba yule mtu anakubali. Kwa sababu Kulfi alikuwa ameshajua baba yake amepelekwa kwenye gereza gani, kwa hivyo Kulfi anampigia simu Mr. Scandal na anamuelekeza kila kitu kuwa wakutane kituo cha polisi. Lakini pia anamuomba yule mtu ambaye ndiye yupo katika eneo hilo, anambembeleza sana kuwa amuelekeze kituo hicho cha polisi kipo eneo gani. Kumbuka Kulfi ni binti ambaye anaweza kuzungumza na watu wa aina mbalimbali, kwa hivyo Kulfi anafanikiwa kumshawishi yule jamaa ambaye alikuwa ndiye msimamizi wa eneo hilo la biashara. Mtu huyo anaacha biashara yake na kumpeleka Kulfi katika eneo ambalo Mr. Tewari alikuwa amewekwa katika kituo cha polisi, ambapo tunaona wakati mahojiano yakiendelea baina ya Mr. Tewari na afisa wa polisi, na afisa wa polisi anamuuliza Mr. Tewari kuwa ni kwa nini amefanya hayo yote kumpigia mtu asiyekuwa na hatia, hali ya kuwa anajijua na mtoto, kwa sababu Mr. Tewari alikuwa anaomba aachiwe kwa sababu alikuwa anahofia sana kuhusiana na maisha ya binti yake ambaye anaitwa Kulfi. Lakini yule afisa wa polisi alimuuliza Mr. Tewari kuwa kama wewe ulijua kabisa una mtoto, kwa nini umefanya haya ambayo yamekuletea matatizo? Lakini Mr. Tewari, kumbuka kuwa kwa sasa yupo na msongo wa mawazo, kwa hivyo hajui hata ni nini ambacho anakifanya, hajui A wala B, kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo anayafanya kwa jazba tu. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, afisa wa polisi kuna kauli ambayo alitamka kuwa wewe ni baba ambaye haujali kabisa maisha ya mwanao. Sauti ya kike ikasikika kuwa afisa, wewe ni muongo mkuu, hapo wewe unaongea uongo. Na alikuwa si mwingine bali tayari Kulfi alikuwa amefika katika eneo hilo, ambapo Kulfi anamueleza afisa wa polisi kuwa huyu ni baba ambaye anajali, huyu ni baba ambaye yupo tayari asile, lakini mimi nile. Ni baba ambaye hata ninapolala usiku huwa anaamka mara kwa mara kuniangalia kama nimelala vizuri na ananifunika shuka. Ni baba ambaye ananijali mimi kuliko baba yoyote. Afisa wa polisi anajaribu kumuuliza maswali mengi Kulfi. Afisa wa polisi anagundua kuwa huenda Mr. Tewari kuna matatizo ambayo yamemkuta kwa sababu amemlea mtoto wake vizuri. Angekuwa si baba mzuri, ina maana hata tabia ya mtoto wake ingekuwa ni mbaya sana, lakini bado mtoto yule ni mtoto mwenye tabia njema. Hii yote inajidhihirisha wazi kwa afisa yule kuwa inaonekana kabisa Tewari ni jamaa ambaye ni baba anayemlea vema sana mwanaye, na majibu ya Kulfi yanamfurahisha sana afisa wa polisi kiasi kwamba inapelekea kwenda kumuuliza mtoto huyu ambaye ni Kulfi kuwa achague moja. Je, baba yake alale jela siku 2 ama atoe faini ya 200,000? Kumbuka wakati hayo yote yanaendelea, tayari Mr. Scandal naye yupo safarini kwenda pale kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kuonana na Mr. Tewari pamoja na Kulfi, kwa sababu alikuwa anawatafuta kwa udi na uvumba. Lakini mtoto huyu Kulfi anapofikiria anachagua kuwa baba yake asilipe faini bali alale jela. Anapoulizwa kwa nini, mtoto huyu anamweleza afisa wa polisi kuwa baba yangu hajala kwa siku 2, amekuwa ni mtu ambaye anakunywa maji tu, lakini hapo jela kuna chakula na pia kuna maji, basi ni bora muweke jela, lakini pia mumlazimishe kula kwa sababu baba yangu atakufa asipokula. Afisa wa polisi anaingiwa na huruma sana anapoona majibu ya hekima ya mtoto huyu, na mwisho wa siku anaamua kumwachia Mr. Tewari na anamkabidhi kwa mwanaye na wanaondoka. Lakini wakati wameondoka tu, Mr. Scandal anafika katika kituo kile cha polisi na kukuta wameondoka, lakini majibu ambayo anayakuta kwa yule afisa wa polisi ni kwamba afisa yule anajivunia kukutana na mtoto mwenye akili sana, kwa sababu ni mtoto ambaye kwa kipindi kirefu afisa yule anadai kuwa hajawahi kumuona mtoto mwenye busara kama yule, lakini anamwambia kuwa wameondoka muda si mrefu, na yote ni kutokana na majibu mazuri ya mtoto yule. Hapo kwa mara nyingine Mr. Scandal anakosa kuonana na Mr. Tewari pamoja na Kulfi, anarudi nyumbani akiwa ni mwenye majonzi sana. Lakini kumbuka wakati huu Mr. Tewari pamoja na Kulfi wanaonekana kuelekea katika eneo jingine ambako wanahitaji kwenda kujistiri, lakini bado Kulfi ni mtoto ambaye anajiuliza ni kwa sababu gani Mr. Scandal aliiba wimbo wa Mr. Tewari, na anaendelea kujaribu kumwelekeza Mr. Tewari kuwa mimi namjua Mr. Scandal, Asingeweza kufanya hivyo. Lakini Mr. Tevari anamuuliza Kulfi, chagua, unaniamini mimi baba yako ama unamwamini Mr. Skandali? Lakini kwa kuwa alielewa wazi Kulfi kuwa kama angesema anamwamini Mr. Skandali basi baba yake angeikosa raha. Kwa hivyo hapo Kulfi anakuwa na mtihani mzito, lakini angali moyoni mwake bado anaamini kuna kitu ambacho kilifanyika, ndiyo maana Mr. Skandali akauimba wimbo wa Mr. Tevari. Hivyo anazungumza na baba yake kwa kumridhisha tu kuwa baba, mimi nakuamini wewe. Na hapo at least Mr. Tevari anajisikia vizuri kuwa mwanaye mpendwa anamwamini, na wote wanaelekea katika eneo ambalo ni eneo ambalo alikuwa akiishi rafiki yake na Mr. Tevari, lakini alihama muda mrefu. Lakini kwa kuwa Mr. Tevari anazofungua, kwa hivyo alihitaji wakajistiri katika eneo hilo. Wanaongozana wote kwa pamoja, Mr. Tevari pamoja na Kulfi mpaka kwenye nyumba hiyo ambapo Mr. Tevari anafungua kufuri na wanaingia wote ndani. Ingawa ndani ni pabaya sana ukilinganisha na sehemu ambayo walikuwa wanaishi, kwa sababu ni mtaa ambao unaonekana ni uswahilini sana, lakini ni majengo chakavu ambayo yametoboka kila sehemu. Lakini Kulfi bado anafurahia, anasema baba, tumepata nyumba hapa, ni pazuri sana. Yaani Kulfi anapoona panya pale ndani anafurahi, anapoona mende pia bado anafurahi, anasema hapa ni pazuri, ndiyo maana hata panya na mende wanaishi. Lakini bado Tevari anaonekana amekata tamaa kwa sababu eneo hilo ni baya. Tevari anamwambia Kulfi, unafurahi nini? Huoni kama eneo hili ni baya? Angalia hata kulivyo na mashimo mashimo, hata kitanda wala godoro hatuna. Lakini bado Kulfi anafurahi na kurukaruka kuwa tumepata nyumba nzuri. Kumbuka Kulfi ni binti mwenye roho nzuri, binti ambaye hana makuu, binti ambaye anaridhika kwa kila kitu, binti ambaye huwa hakati tamaa kiurahisi. Lakini kwa upande wa Mr. Skandali, yeye anaelekea moja kwa moja mpaka kwenye shule ambayo alikuwa akisoma Kulfi. Anapofika pale, kumbuka Kulfi ni kwa siku mbili sasa haonekani shuleni, jambo ambalo linamuudhi sana mwalimu mkuu wa shule hiyo. Na anapofika pale, mwalimu mkuu anamwambia kama Kulfi hatotokea pale shuleni siku mbili zijazo, atafutwa kabisa shuleni, kwa sababu Kulfi ni binti ambaye kwanza amerushwa darasa, lakini pia anahitaji kujisomea ili kwamba aweze kwenda sawa na wanafunzi wengine. Kwa hivyo kama hataonekana shuleni siku mbili zijazo, basi atafutwa shuleni. Kwa hivyo hapo unakuwa ni mtihani mwingine kwa Mr. Skandali wa kuendelea kumtafuta Kulfi pamoja na Mr. Tevari. Lakini kwenye nyumba ambayo wanaishi Mr. Tevari pamoja na Kulfi kwa sasa, nyumba iliyochakaa inaonekana watu wa mtaa ule wanawachukia sana, yani hawapendi watu wanaoimba. Kwa hivyo hata Kulfi pamoja na Mr. Tevari wanapoimba usiku, watu wale wanakwenda kuwagongea na kuwaambia hawahitaji watu waimbe katika eneo lile, hawapendi kelele. Kwa hivyo kitendo hicho kinawaudhi sana Mr. Tevari pamoja na Kulfi, kwa sababu watu wale hawakupenda kabisa Kulfi pamoja na Tevari waimbe. Kwa hivyo ni changamoto nyingine ambayo Mr. Tevari pamoja na Kulfi wanaipitia katika eneo lile. Da, kwa kweli maisha ya Mr. Tevari yanazidi kuangamia siku hadi siku, yani kama ni jahazi tunasema ndiyo linazama, linamalizika. Je, Mr. Tevari atarudi kwenye hali yake ya kawaida kwenye mtaa huo itakuwaje? Na kuhusiana na shuleni vipi? Je, Kulfi atafanikiwa kurejea shuleni na itakuwaje kwa upande wa baba yake na Madam Lovely? Na je, sasa hivi mahusiano baina ya Skandali Singh pamoja na Lovely itakuwaje? Tukutane kwenye episode ijayo. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asante, bye. Kumbuka hii ni Matete Entertainment. Asante, bye.